Jeshi la Polisi lingependa kutoa taarifa ya matukio matatu ya watu kutekwa, kutoweka katika mazingira ya kutatanisha na baadaye kukutwa wameuawa. Tukio la kwanza ni tukio ambalo lilitokea ambapo kijana mmoja aliyejulikana kwa jina Samwaja Sifaeli Saidi, miaka 22, mkazi wa kijiji cha Chalunyangu mkoani Singida, alitoweka toka Agosti 8, 2024 katika mazingira ya kutatanisha, na Agosti 23, 2024 mwili wake ulikutwa umefukiwa katika shimo huku sehemu zake za siri zikiwa zimekatwa. Tukio la kutoweka kwake liliripotiwa katika kituo cha polisi Makuro na lilifunguliwa jalada na uchunguzi kuanza. Baada ya ufuatiliaji wa kina wa jeshi la polisi, zilipatikana taarifa kutoka kwa kijana mmoja ambaye walienda pamoja na Samwaja Sifaeli Saidi ni marehemu kwenda kutizama mpira, na mpira ulipomalizika, walipokuwa wanarejea nyumbani, walikutana na vijana wawili ambao walimweleza huyu marehemu kwamba waende kunywa pombe, na toka walivyoondoka pamoja hakuweza kurudi nyumbani na hakuonekana tena, na ndipo ndugu zake wakaamua kutoa taarifa polisi. Polisi walifanikiwa kuwakamata vijana hao wawili, na baada ya mahojiano walieleza ni kweli walikwenda kunywa pombe na kijana huyu, na walipokuwa wanarejea nyumbani walimnyonga na kumuua, kisha kukata sehemu zake za siri na kufukia mwili wake katika shimo. Walipoulizwa sababu za kufanya hivyo, ndipo walieleza kwamba walielezwa na mganga wa kienyeji wakiweza kupata sehemu za siri za binadamu watakuwa matajiri. Walieleza wapo tayari kwenda kuonyesha walipofukia mwili wa marehemu. Aidha, baada ya taratibu kufuatwa, Agosti 23, 2024 watuhumiwa hao walikwenda kuonyesha walipofukia mwili wa marehemu, na ufukuaji ulipofanyika mwili huo ulitambuliwa ni wa Samwaja Sifaeli Saidi aliyotoweka toka Agosti 8, 2024. Hata hivyo, baada ya wananchi kushuhudia mwili wa marehemu na kubaini watuhumiwa waliohusika katika tukio au kufanya mauaji hayo, walikwenda nyumbani kwa mganga huyo wa kienyeji kwa nia ya kuchoma nyumba yake moto. Jeshi la polisi lilifanikiwa kutuliza vurugu hizo na kurejesha hali ya amani. Watuhumiwa wanaotuhumiwa kuhusika katika tukio hilo na wanaendelea kushikiliwa ili taratibu nyingine ziweze kukamilishwa ni Selemani Shabani Nyandalu, jina maarufu Hango, ana miaka 24, mkazi wa kijiji cha Chalunyangu. Wa pili ni Saidi Haji Msangia, jina maarufu Mangu, miaka 24, mkazi wa kijiji cha Migungu, na watatu ni Kamba Kasubi, miaka 34, mganga wa kienyeji, mkazi wa kijiji cha Migungu Mtinko. Tukio la pili ni tukio ambalo lilitokea jijini Dar es Salaam ambapo iliripotiwa Agosti 19, 2024 kuwa mwanamke aitwaye Ezenia Stanley Kamana mwenye miaka 36 mkazi wa Tandika Magorofani wilaya Temeke ametoweka au ametekwa. Jeshi la polisi kulingana na taratibu lilifungua jalada na kuanza uchunguzi. Katika uchunguzi ilipatikana taarifa kwamba mwanamke huyu alikuwa na rafiki yake wa kiume aitwaye Abdalla Miraji au jina maarufu Musa, miaka 42, mkazi wa Sinza kwa Remi, na walikuwa na mgogoro. Alikamatwa na alipohojiwa alikataa kufahamu alipo huyo rafiki yake. Agosti 22, 2024 zilipokewa taarifa katika kituo cha polisi kuwa huko eneo la Silver Sand, barabara ya mtaa wa Freedom Kunduchi, kumeonekana mifuko ambayo ina viungo ambavyo vinadhaniwa ni vya binadamu. Polisi walifika eneo hilo na kukuta mifuko minne ya saflet au viroba, na walichunguza na kukuta viungo vya binadamu ambavyo ni paja moja, vipande vya mikono viwili, eneo la kifua, tako, matumbo na nguo. Baada ya kupata viungo hivyo na mtuhumiwa kuelezwa, aliamua kueleza ukweli kuwa alimuua mpenzi wake huyo na kutenganisha mwili wake katika vipande na kwenda kuvitupa maeneo tofauti. Agosti 23, 2024 aliwaongoza askari hadi eneo la Tegeta Block D na kuwaonyesha alipotupa miguu na baadaye alionyesha eneo ambalo alitupa kichwa. Tukio la tatu ni tukio ambalo lilitokea jijini Tanga ambapo mtoto aitwaye Elia Elifaza au jina maarufu Raymond Mchome mwenye umri wa miaka 3, mkazi wa kitongoji cha Kwedijava wilayani Handeni mkoa wa Tanga, alitoweka katika mazingira yasiyoeleweka toka Agosti 19, 2024 alipokuwa anacheza nje ya nyumba yao. Taarifa ilitolewa polisi na uchunguzi ulianza na ukafanikisha kukamatwa Jackson Elisante jina maarufu Maeda, miaka 23, mkazi wa Kwedijava, eneo ambalo huwa linachimbwa madini aina ya dhahabu. Baada ya kukamatwa na kuhojiwa, alikubali kumchukua mtoto huyo na kwamba alimkabidhi mama yake mkubwa ambaye ameenda naye Babati mkoa wa Manyara. Askari waliambatana naye hadi Babati, lakini alibadili kauli na kueleza mtoto huyo yupo Kwedijava Handeni, amemfukia ndani ya chumba anachoishi. Walirejea Handeni na akaonyesha chini ya kitanda kwenye chumba anachoishi alikokuwa amemfukia mtoto huyo baada ya kumuua. Watuhumiwa wengine ambao wanashikiliwa kutokana na tukio hili kwa ajili ya uchunguzi zaidi ni pamoja na Sadiki Lugendo, Mahiza Gumbo, Maligo Juma, Ali Mashaka, Juma Bakari, Abdurahmani Selemani na Bahati Daudi. Jeshi la Polisi lingependa kutoa onyo kwa baadhi ya watu kuacha tabia hizi ambazo zinatokea ndani ya jamii zinazosababisha watu kudaiwa kupotea au kutekwa, ambazo ni pamoja na wivu wa mapenzi, imani za kishirikina, tamaa za mali au fedha na kulipiza kisasi. Aidha, tunatoa angalizo kwa baadhi ya watu wanaozungumzia matukio ya aina hii watumie majukwaa yao kwa uangalifu, kwani sababu wanazozitoa ni kutaka kubadilisha ukweli yanayoendelea ndani ya jamii ili kuleta taharuki na kujenga uhasama. Tunatoa rai kwa viongozi wa dini, wazee wa kimila, wadau mbalimbali na wananchi kwa ujumla kuona matatizo haya yanatokea ndani ya jamii, hivyo waendelee kujenga misingi bora ya kuyazuia kuanzia ngazi ya familia. Aidha, jeshi la polisi lingependa kutoa taarifa juu ya afisa wa polisi anayetajwa kwa jina la Fatuma Kigondo kwamba uchunguzi wa kina ulishafanyika ikiwa ni pamoja na kupata maelezo ya watu mbalimbali na maelezo yake, na jalada limepelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka. Jambo lingine, jeshi la polisi lingependa kutoa onyo kali kwa baadhi ya wananchi ambao wamekuwa na tabia ya kujichukulia sheria mikononi badala ya kufuata taratibu zilizopo za kuwasilisha malalamiko ili yapate ufumbuzi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Wakumbuke, malalamiko au kero hata siku moja hayatatuliwi kwa njia ya kujichukulia sheria mikononi, kwani kwa kufanya hivyo ni kosa kisheria ambapo husababisha madhara kwa maisha ya watu na mali zao. Mfano, tukio la baadhi ya wananchi la kujichukulia sheria mikononi huko Lamadi mkoani Simiyu Agosti 22, 24.
na kwenda kuvamia kituo cha polisi na kuharibu mali, wakumbuke ni kosa la jinai na imesababisha madhara kwa binadamu. Binadamu wenzetu wamefariki dunia, mali na kuzuia shughuli zingine za maendeleo kuendelea. Jeshi la Polisi linatoa onyo kwa wenye tabia kama hizo na yeyote mwenye mawazo ya kuendelea kufanya uhalifu kama huo, Jeshi la Polisi lipo imara, kwani litachukua hatua kwa nguvu ile ile ambayo watu wa aina hiyo wanatumia katika kutekeleza uhalifu wa kujichukulia sheria mikononi.